Tuko poa, tuko poa.
Nikupongeze kwanza kwa ushindi.
Au utanipongeza mpaka mwenyewe utachoka kaka.
Utachoka eh?
Au utachoka mwaka wetu kaka. Sinawaambia siku zote mlikuwa mfamasiala.
Tayari sasa mmeshinda leo. Lipi la kuongea ndugu yangu?
Mimi la kuongea sina kivile, kama mara nyingi sinaambia wana Simba wenzangu wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Mwana Simba yote kama una shamba lako sasa hivi ukipanda mkao unaota mwaka wetu hapa. Mwaka wetu.
Tarehe 3 mzee wangu inakaribia ujue. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, anaiva sasa.
Kaka, Simba nyatiwi siku zote mimi nakwambieni. Wale jamaa wenyewe wanajuta kwa nini wamepangiwa tarehe 3. Si wanalalamika wenyewe hakuna kuleta timu, hatuleti timu, hatuleti timu. Sisi waje wasifanye masiala, waje, vinginevyo watashushwa daraja, waje tupambane nao. Sisi tuchukue kombe letu hiyo tarehe 3, maana ndio tutakuwa shughuli tushamaliza sasa hivi.
Clatous Chota Chama anatoka kufiwa, lakini leo anaingia uwanjani kipindi cha pili anatupia goli lake. Lipi la kumwambia Clatous Chota Chama kama mwana Simba?
Kwanza mimi nampa pole sana Chama, msiba ule ni mkubwa, lakini asiwe na wasiwasi. Simba Sports sisi tutamfariji hiyo tarehe 3 mwezi unaofuata huo hapo. Asiwe na wasiwasi aina yote. Tutamfariji baada ya mechi kuisha, tutamtafutia zawadi moja nzuri. Asiwe na wasiwasi aina yote. Simba timu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika vile vile. Tunajua tumzawadie kitu gani.
Kuna mtu anaitwa Gerson Fraga Vieira. Tetesi zinasema kwamba tayari ameshatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari kuna competition kubwa, lakini tukimzungumzia Fraga tunazungumzia pia na kina Jonas Gerard Mkude. Hali unavyoiona hivi sasa Simba inakuwa na viungo wengi. Una lipi la kuzungumza?
Hiyo nawaachia benchi letu la ufundi pamoja na viongozi wetu. Wao washaiangalia timu yetu Simba, tunahitaji mchezaji wa aina gani. Tumecheza klabu bingwa, nafikiri kila mtu wote tumeona klabu bingwa ilivyo. Sisi tunataka mchezaji tutakayeletewa sisi awe na uwezo mara tatu ya hawa ambao tuliokuwa nao sisi sasa hivi. Tusiletewe tu wachezaji wa kawaida kawaida. Sisi target yetu kubwa, kwa mfano kama mimi sasa hivi nataka kombe la Afrika. Ili la hapa tayari sasa hivi shalizoea sana. Shalizoea sana. Yaani mimi target yangu kubwa sana sasa hivi ni kombe la Afrika ndo nalohitaji mimi hivi sasa hivi. Kwa hiyo wakiniletea mchezaji awe mchezaji kweli kweli. Sio mchezaji tu wa kawaida kawaida. Huko tuachane nako, tusilete tu ujanja ujanja, tulete kweli wachezaji wa maana. Na isitoshe mimi nacho kwanza, waandishi wa habari mimi nawapenda sana. Najua ujumbe huo unafika hata kwa viongozi wetu.
Yeah.
Viongozi wetu kama viongozi wetu wakae waelewe. Sisi mwakani kucheza klabu bingwa tutakamiwa na timu nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo timu yote ikija Tanzania najua kabisa hawa Simba tukiwafanyia masiara hawa na kutoa kweli ni shai. Kwa hiyo watuletee wachezaji wenye uwezo, hata hao tuliokuwa nao. Hawa tuliokuwa nao kama wanapambana mara moja ongezeke mara mbili, na sio mara mbili iwe mara tatu yake, tutafika mbali. Lakini kama watatuletea wachezaji wa kawaida kawaida, tutakuwa tunazidi kupotezana. Lakini wakituletea wachezaji wa ukweli, kombe la Afrika sisi tunanyanyua kaka.
Imetoka barua kutoka TFF kwamba rasmi hivi sasa msimu ujao Tanzania itapeleka timu nne, kwa maana klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho zitatoka timu mbili mbili kutoka Tanzania. Lipi la kuambia ambao nyinyi kama Simba ambao performance yenu imesababisha timu hizi ziweze kupita?
Mimi nachoambia wote sisi hizo timu zinazokuja hizo zetu hizo tatu na sisi ndio ya nne, sisi ndio tuliowabeba. Lakini wajue kabisa kwamba sisi tushawaponza wao. Kwa hiyo timu yote itakayotoka nje itakuja na kasi ya ajabu, ikija ikisema kwamba hawa Simba tukifanya masiara hawa Simba, hizi timu zingine nazo uwezo wao zinaweza zikaizidi labda Simba au vipi. Kwa hiyo zitakuja kwa spidi ya hatari. Wasipokuwa makini huko watakuwa na kula za kutosha 5, 6, 7. Ndio maana mimi naforce sana viongozi wetu watuletee wachezaji wa ukweli, wasituletee wachezaji wa kawaida. Kama kweli tunataka kufika mbali, tulete wachezaji wa ukweli, wa ukweli, wa ukweli. Haya mambo unakuwa na mchezaji sio mechi moja anakosa goli 4, goli 5, tuachane nayo. Tulete mchezaji mechi moja nafasi mbili.
Wamzungumzia nani hapo?
Hiyo hata kama hujui kusoma picha na mwenyewe unaiona. Tunachotaka sisi mchezaji akipata nafasi mbili, basi hakikishe katumia mbili zote au moja katumia.
Simba Nyati.
Simba sio kuku, pasi milioni.
Mimi nikushukuru bwana.
Hapa moja pamoja tukutane Songea.